DC wa Insta Mwijaku amesema kwamba machawa wote wamemuiga yeye, so anataka kubadilika kutoka yule chawa wa zamani ambaye watu wamekuwa wakimjua na kuwa chawa mpya. Tunakuwa basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima kupitia bwana moja interviews ambazo ameweza kufanya. Mwijaku amesema kwamba machawa wote ambao wanafanya sasa hivi uchawa wamemuiga yeye ni kutokana tu na kipindi hicho alikuwa yeye ndo mtu ambaye alikuwa akiwazungumzia watu wengi na alikuwa yuko katika upande wa msanii mmoja, kwamba alikuwa anakimzungumzia sana Harmonize, kwamba ndo alikuwa kila anachokifanya Harmonize au Harmonize alikuwa akisemwa vibaya akinini kwao, anakuwa alikuwa yeye ni upande wake. So wakati huu hapa bwana kwao wakawa wameibuka sasa machawa mwingine wakizungumzia basi Aristote, Juma Lokole na vitu kama hivyo hapo. So na wao wakina Aristote pamoja na Juma Lokole ni wapo kwa upande wa nani? Wako kwa upande wa Diamond Platnumz. So amesema kwamba baada ya watu wengi sasa kuanza kuwa machawa, kuanza kuwazungumzia wasanii kwamba wako na utimu, sasa yeye anataka kujionyesha kwamba ni watu tofauti, anataka kuwa tofauti na anataka kujua pia na hawa watu ambao ni wanajiita machawa, baada ya kumuiga kwamba alikuwa kwa upande mwingine, amini upande mmoja na kumzungumzia mtu mmoja, je, wataweza kubadilika na wao kwenda kuwazungumzia wasanii wote kama ambavyo yeye anataka? So Mwijaku bwana amesema kwamba anataka kubadilika kutoka kuwa utimu moja na kuwa timu mwingine, na ndio maana baada ya kumuona basi Mwijaku akiwa Bennett sana na Harmonize, anamzungumzia Harmonize na vitu kama vile pale. Lakini pia juzi kati tulimuona akiwa huko upande wa Diamond Platnumz, hata ile siku ambako alikuwa anazindua rasmi ile mambo yake ya betting, pia tulimuona alipatiwa t-shirt na vitu kama hivyo hapo. So Mwijaku bwana amesema kwa sasa hivi bwana anataka kuwa chawa wa kila msanii, kwamba atakuwa anamzungumzia msanii yoyote yule, hata kuwa upande mmoja wa msanii, kutokana alikuwa sana na yuko Bennett na Harmonize, lakini sasa hivi pia yuko na Diamond Platnumz, kwamba atakuwa na uwezo wa kumzungumzia Alikiba, atakuwa na uwezo basi wa kumzungumzia Nandy, atakuwa na uwezo wa kumzungumzia basi msanii yoyote yule ambaye yeye ametaka basi kumzungumzia. So anataka kusema kwamba baada ya yeye kuwa ni chawa wa wasanii wote, anataka kujua tuna wale wasanii, amini wale machawa wengine kama kina Juma Lokole, Aristote na wao pia Baba Levo, na wao pia wataweza basi kujumuika na yeye, kwamba wataweza pia kuweza kuwazungumzia wasanii wote au watabaki na utimu huo huo ambao wao wameamua kujichagulia na kukaa nao. So tunaomba basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.